Mimi ni Mahina Ilagu, nimetokea Sarakwa, sehemu ya Utaturu. Mimi maisha yangu ambayo sijaokoka, nilikuwa ni Mtaturu tu, unaendelea na mambo ya kimila. Tunakamua, sisi ni watu wenye ng'ombe nyingi, tunakamua.
Women, Taturu women do.
Tunakamua na mikono yetu na chombo.
And we use
Unafunga ng'ombe nakamua. Yaani nikaendelea hivyo. Siku nyingine nikawa nimeanza kuugua ugua kwa kumjua Yesu. Nikawa nimeugua, nikawa natembea kwa waganga wa kienyeji na kunywa madawa, lakini sikupona. Nikaenda hata mahospitali, nilitembelea mahospitali mengi, nilifika hata Arusha, Dar es Salaam, nilikwenda paka hata Nairobi tulifika na kijana wangu, lakini nilishindikana kupona.
healing.
Nilishindikana kupona mpaka miaka mingi, hata 10 na kitu hivi. Yaani kwa kweli nikawa natembea, nikaona hali yangu inaelekea hali mbaya kwa miaka hizo mingi.
In this situation,
Nikaona sasa mambo ya uganga yoyote hainisaidii.
then I come,
Hospitali imeshindikana, kwa kienyeji nimeshindikana. Sasa nikawa nasikia habari ya Yesu. Nikasikia habari ya Yesu. Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Nikasema yani Yesu ni dawa inaweza ikaniponya mwili wangu.
mtu alikuja.
Nikawa na watu wakawa wananiambia. Nikaona wengine wananiambia nikawa naswarisha watu, hii itaniponya kuokoka. Kuokoka ni nini? Wakasema utapona wewe, jenda ukajaribu imani yako, kama inakubaliana wewe utapona. Na kweli nikawa nasikia nikiuliza huyu mwingine ananiambia wanapona kwa imani. Nikasema imani ni nini?
Okay.
Imani ni kitu gani? Sasa na mimi nikasikia moyo wangu, nikaona sinitembee kama bado naweza kutembea. Sasa nani atakuja kunibeba kwa machela? Na watu nasikia wengine wanapona hata kwa kutembea, wanabebwa hata macherani wanafikishwa. Na mimi niko mbali Sarakwa kabisa, nikatembea kwa miguu yangu mpaka nikafika Mgeta kwa mchungaji Patrice Mnandi.
Mpaka. Okay.
Yani nikatembea nikauliza, kuna binti mdogo, nikamwambia nipeleke kwa kanisa kwa mchungaji wa Mgeta, ni sehemu gani wanasali warokore.
Pofika.
Akaniambia ni sehemu fulani. Tukatembea naye. Yani akanifikisha, nikafika nikakuta mama wakina mama, ni siku ya Ijumaa wana maombi. Nikakaa nikawa naangalia maneno mengine wanayafanya, nikiyaona ninacheka. Sasa hii kuna uponyaji hapa? Kwa kweli nikawa naangalia mwisho wa kumaliza ibada yao, mchungaji alikuwa hayupo, mama mchungaji akaniita. Huyu mama mchungaji sasa akaniita, akaniambia mama, nikaitikia. Akasema vipi mama, labda unataka nini? Au unakuja kuabudu au una kitu na jambo unataka kuuliza au vipi mama?
And they,
Nikasema mimi nimekuja kuokoka, nimekuja kwenu kuokoka. Nikamwambia ni kweli nimekuja kuokoka. Wakaniambia kweli wewe utaokoka. Hii kanisa wanazihaki watu, makabila yenu watakucheka. Nikawaambia mimi hata nichekwe, mimi nina umvi nyeupe, nimezeeka, lakini nimeamua kutoka moyoni.
okay.
Eka.
They told
Kwa kweli sasa huyu mama akaniambia njoo sasa, niko kama umeamua kabisa kutoka moyoni, njoo nikusalishe sala ya toba. Nikaenda sasa, akanisalisha sala ya toba, akanisalisha, mwisho nikamaliza, akaniambia vipi sasa hali, tukuombee. Nikakubali. Yaani kweli baada ya kuniambia sasa njoo nikuombee, nikasikia moyo unakubali.
Nikamwambia lakini mimi ni mgonjwa sana, hata miguu hapa yanavimba, hata humu yanavimba. Sasa mimi huko ni mbali, siwezi nikaweza kutembea kuja huku. Mnasema kuna siku ya Jumatano, kuna siku ya Ijumaa na Jumapili. Mimi nitakuwa nakuja Jumapili. Wakaniambia wewe hautasikia tena magonjwa, wewe umepona, wewe amini kuja kabisa. Na mimi nikaamini kabisa, nikaabudu siku hiyo. Akaniambia sasa mama, nimekuambia kama kuna dawa yako ambayo unatumia ya kienyeji, unasikia ukisikia hali inakusaidia, naomba uache hii dawa na utakuja kugundua Mungu anafanya nini kwako, inasaidia au vipi, usichanganye. Yani nikasikia jambo lake, yani akiniambia tu nasikia kabisa moyoni inanitia nguvu. Na kweli nilikuwa natembea na likopo la dawa ya kienyeji naweka mdomoni na kunywa maji. Yani kila mara mimi ni kufanya hivi kuweka. Yani nilitupa njiani, nikafika nyumbani nikakaa tu na kuendelea na mambo ya Mungu nikiwa naomba. Alafu akaniambia unajua kitu moja mama, ananiona mimi ni mzee siwezi nikakubali mbiana na mambo yote. Akaniambia mama, nakuomba hata ukisikia sahimu unamwambia Mungu, unasikia hata kwa Kitaturu, kama usikie uwezi kusema kwa Kiswahili, Yesu anasikia lugha yote. Hebu unakamata sehemu unamwambia. Na kweli nikawa nafuata masharti ya huyu mama mchungaji mpaka ikafika Jumapili nikarudi kwake.
Okay.
Tena nikawa naendelea. Na kweli nikaona siku hiyo nilikuwa na hali mbaya, nilikuwa nalalia upande mmoja, siwezi kugeuka tena nilalia upande huu, lakini niliendelea kupona. Na figo ilikuwa inavimba inafanya hivi, lakini baada ya kuvumilia neno la Mungu mimi nilipona. Watu walinizihaki, lakini sikusikiliza. Nikawa na watoto wangu, nikawa nashuhudia. Kuna mabinti yangu hapa walikuwa na magonjwa na watu mbalimbali, hata watoto wa kaka yangu wako hapa, mwingine alikuwa ni mganga, na kweli na yeye nilimshuhudia, na yeye alikuwa ni mganga wa kufanya hivi bibui. Wote niliwashuhudia na wote kweli walikubaliana, na vijana wangu walikubali, wakawa wananipa hata sadaka, sina pesa wananipa, naenda naweka. Ni wengine ni Wataturu wa sehemu mbalimbali. Nikiona mtu wanasema ameokoka amepona, nakimbilia namwambia eti wewe uliponaje? Wakaniambia nimepona kwa ajili njia ya Bwana Yesu. Na kweli mimi hapo nikaendelea, nikapata unafuu, nikaona nimeachanisha siku za kwanza na siku za kwa Yesu. Ninaona kwa Yesu ninaendelea kupona. Hata vijana wanasema kwangu ni watu waganga, eti wanakuja wanatafuta hata mvua, wanatafuta uzima. Mimi nikasema mimi hayo sikubali, hata mambo yenu siyashiki, muendelee huko. Yaani wamama hata wazee wanamwambia mme wangu, ah, mbona wewe unaacha mwanamke amepotea na kwenu ni mji mkubwa, mnafanya haya na hayo. Sasa mume wangu ni mpole, yeye aliokoka zamani kwa Waromani, lakini aliacha. Akasema, ah, sasa mimi naona mtu amepona, sasa mimi nitamwambiaje? Na vijana wake naona wanakubalia. Wengine wanasema unamwacha mama yako anaenda. Kijana wangu mkubwa anaitwa Karamu. Sasa wewe unapoteza mama na wewe ni mji wenu ni mkubwa. Akawaambia, kumbe nyinyi mnataka mama yangu afe ndio mpate kuona ukubwa wa Kitaturu. Mimi hayo siangalie.
Ngoja ni basi.
Mimi eneo la Sarakwa, alafu kwa watu wa umri nafikiri ni mimi. Baada ya kwenda nikaokoka na watu wengine wakaanza kuja, hata wamama kama mimi, watu wakawa mimi naona ni nzuri. Alafu sisi huko Sarakwa hata tuna mabinti yangu hapa, kuna binti hapa na huyu mwenye nguo nyekundu ni binti wa kaka yangu, halafu nina mkamwana wangu. Tuko huko tunasimamia kanisa, tuko hao tunajenga nyumba ya hivi hivi tu ka nyasi nyasi ka miti miti kadogo.
Na mnaimba hapo.
Ndiyo tunaimba hapo, tunaimba ya Kitaturu, tunaimba hata ya Kiswahili.
Kwa lugha yenu. Oh. They have
Na hata mchungaji hatujapata, tunasaidiwa tu kutoka sehemu mbali.
even
Sisi tumeshajenga huko, alafu anakuja kutoka hapa Mariwanda, anakuja kwa siku moja moja anatusaidia. Na lakini siku nyingi tuko sisi wenyewe, hatujapata mtumishi.
they don't have pastor. Ipo.
Kuna baba mmoja alikuwa na Biblia ya kuandika ya Kitaturu kama Wataturu wale wa Mang'ati, lakini iko nayo ni Waisenye. Hapa sisi hatuna. Tunaangalia hii ya Kiswahili.
When they
Tuna wengine kama jinsi wanatamka kwa Kiswahili, tunatamka kwa Kitaturu.
Kitaturu
Nawe tunasikia, mimi naona kama neno la Mungu maana ni jipya kwa siku zote.
umepata.
Tutaendelea kujengana na hayo yote, unaongeza ulicho nacho kidogo, ila ambao unakiokota unaongezea. Sasa kuna jambo kidogo na mimi nataka kuongezea. Nataka kama nyinyi ni watu wa Mungu wa kutoka sehemu mumeona, sijui mtakuja kuona kwetu, mtujaribu hata kutusevu, hata mtujengee nyumba tuwa tunaabudu, maana tuko hatuna nguvu ya kujenga, tuko wachache.
Baba Yesu gulisingo nisijire. Baba Yesu